Lakini yeye hata kapewa capital today, kesho utamuona na pepa zake anatafuta kazi. Tunaelewana? Halo? Kwa hivyo kuna watu walizaliwa wakiwa wamebarikiwa, wakakuja wakajuana na Mungu, na walipoanza chochote walianza kikafanikiwa. Mimi hakuna biashara niliwahi anza ikakataa kwenda. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Si kama tunaelewana? Na kwa hiyo neema, hata ndugu zangu wale wako nyuma yangu wanafanikiwa kwa biashara. Some graduates, lakini walikataa kuajiriwa, wakasema biashara, maana hata kwa biashara mtu akiingia inanawiri. Sijui kama tunaelewana. Unajua ile kitu unahitaji mpendwa ni Mungu. Mungu akishaingia ndani yako, watu wanakuona wanasema tutanunua kwa huyu. Hata kwa huduma, Bwana Yesu asifiwe. Ni kibali ya Mungu, na mimi huwa najaribu nisikosane na Mungu. Praise the Lord. Nisikosane na Mungu, maana mwenyewe ndiye aliniambia ile town nitafikiria kuingia hivi. Hata nisipoomba atakuwa na mimi. Hiyo huduma nikianza itapenya. Kwa hivyo mimi sinanga ile kazi ambayo lazima nikafunge 30 days nijue ni town gani Mungu ataka. Nikiona nipende ninaingia. Tulipokuwa tunafungua Chera, kwanza ni Kambani, tulienda tukasema tunafungua Kambani. Mimi sikuwa nimefika Chera, kasema Kambani. Ile nyumba tulipata mwenyewe akakataa kutengeneza vile tulitaka. Mtu mmoja hapo akaniambia, na unajua Chera ni kubwa kuliko Kambani. Nikamwambia twende tupeleke. Tulipoenda nikapenda. Hakuna mtu alikuwa anaona kama kuna kitu inaweza itendeke pale. Praise the Lord. Lakini kwa sababu Mungu aliniambia mahali nitaingia. Saa hii Kambani Chera wako na uwanja yao. Tumerudi Kambani juzi tumepata church na inaendelea vizuri. So nataka kusema namna gani? Ile kitu unahitaji hata kwa huduma ni uwe na Mungu. Kwa biashara ni uwe na Mungu. Kwa familia ni uwe na Mungu. Maana ukiwa na Mungu anakutetea pamoja na uzao wako. Sisemi kwenda church. Ni uende church na uwe na Mungu. Niwaambia Jesus loves sinners but he hates sin. Anapenda wenye dhambi lakini anachukia dhambi. Kwa hivyo ukiwa wewe ni mwenye dhambi anakupenda, lakini what you are doing is wrong. At the end of the day, if you die ukiwa hujatubu, jehanamu inakungojea. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. So nikiomba nipate mtu ambaye anaelewa, mtu ambaye anajua Mungu ni nani. Maana maandiko Joseph found favor in the sight of his master and served him. Make sure you abide. Unakaa kwa Mungu, usitoke kwa Mungu, maana hapo kuna mambo mazuri. Joseph was made an overseer for the house. Mungu awafanye muwe viongozi kwa jina la Yesu. Kwa nyumba ya baba yako kuinuke kiongozi, na si moja. Kuna dada moja aliimba akasema mmoja, angaa Mungu ainue mtu mmoja ili shida ikija aweze kuwasaidia. Mimi nasema kwenu muinuliwe nyinyi wote kwa jina la Yesu. Mungu awainue na nyinyi mezwa mwenzenu akiinuliwa musapoti. Haleluya. Kama ni mtoto wa ndugu yako ameitwa university na umealikwa graduation, wacha kwenda empty handed ukule na uweke 50 kwa bahasha au uweke bahasha tu peane ionekane umepeana na hakuna kitu umeweka. Simama na yeye na ujivunie yeye. Kwa njia hiyo Mungu na yeye anakujanga anainua wako. Lakini ikiwa Mungu ndiye ameinua huyo mtoto, maana pastor amekuwa anamwombea, wazazi wanaomba, alafu unasema wacha tuone kama kata graduate, mama yake atajiringa na kenyewe, kataanguka kakufe kwa ajali. Wewe huwezi kuwa na favor.
Whatever you say, iwe ni kwa mzaa, how you are serious, inasikika na inafanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alisema mkiamuliza mlima ing'oke, itang'oka. Akawaambia kila munaongea, whatever you say itakuwa. Kwa hivyo lazima uangalie kile unaongea wakati wengine wanainuliwa. Maandiko nasema all things, somebody say all things were under Joseph. Do you know hata saa hii vitu zote ziko chini yako? Ni wewe ujue kuamini mwenye kupeana. Deuteronomy chapter 8 verse 18 nasema always remember that it is the Lord your God who gives you power to become rich. Somebody say amen. For Joseph's sake, the Egyptian house were blessed. Through Joseph, the Egyptian house was blessed. Through you, wako umeachiliwa, be faithful kwa hiyo ofisi. And through you, yule mtu ataona Mungu. Hata kule utaenda, watakuwa nasema tupate mtu kama fulani. Simama uinue mikono yako juu napoenda kukuombea favor. Unajua mikono hii huwa inapitiza roho. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Kuja mama njoo. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna mtu anaweza akakusalimia hivi tu na muachane. Sawa? Lakini ndani yake kuna kitu ameua. Si barabarani tunasalimianaga na watu wako possessed. Mapepo inalipukanga hapo. Manake ndani yangu sijakubali kuachilia. Praise the Lord. Sasa nimekubali sasa kuachilia. Bwana Yesu asifiwe. Ukikubali kuachilia kitu inatendeka. Nimemsalimia na nikaenda, lakini akabaki kwa mkono yake kuna alama yangu. Are you together? Si kama unaelewa ile kitu najaribu kupata. Kuna mtu anaweza akusalimie akuache na shida na aende aseme hivyo, nimekusalimia hautawahi olewa na akufunge. Kuna wakati unakuta tunafanyia watu deliverance, una realize mtu huyu alilala akaota amefungwa harusi na amevalizwa pete. Zingine inakuwaga manifestation physically, mtu anasalimiwa hivi, haleluya, hivi, na mtu anasema nimekufunga, wewe ni mke wangu. Biblia imesema whatever you say. Akiongea akiwa kwa ulimwengu yao pia iko na power ya kwao. Leo kama uko hapa na umefungwa, unakwenda kufunguliwa. Inua mikono yako juu. Sisi wana wako tunakuita, angalia Bwana. Sisi wana wako tunakuita, angalia Bwana. Shuka leo utuponye, angalia Bwana. Shuka leo utuinue, angalia Bwana. Shuka leo ututakase, angalia Bwana.
Nina imani nimesamehewa. Ikiwa kuna mwenye haki nilidhulumu, nikamuonea, nikamlaani, nisamehe, unitakase. Ninaomba kibali kije juu yangu, ninaomba neema inishukie. Ndio hiyo neema imeshuka juu ya mtu, ndio hiyo favor. Favor haikaangi mahali Mungu hayuko. Favor haikaangi mahali Mungu hayuko. Roho yoyote ambayo ilikuwa imekukalia ikuachilie, upokee favor. Ikuachilie, ikuachilie, ikuachilie now. Nasema ikuachilie. Ninashika mateka mkuu wa anga, ninashika mateka kila roho na kila falme zilizojipanga against your destiny. Ninaachilia power. Makatalabagada. Kunazo nguvu juu ya mtu, kunazo nguvu juu ya mtu. Receive the power. Abababokota. Thank you Jesus. Uko hapa hakuna kitu naingizanga mikono kinawiri au kifanikiwe. Uko hapa roho ya rejection imekukalia. Songea hapa mbele kwa jina la Yesu na uinue mikono yako juu. Unapokanyanga tu hapa mbele utasikia nguvu juu yako. Watu wanaanza funguliwa for the glory of God. Kuanza si shida, lakini kumalizia ni shida. Yaani wewe ni mtu wa kung'ang'ana kimaisha, umeswago hata walio unang'ang'ana. Songea hapa mbele, Mungu anaenda kuwatetea. Rapakatorobokota. Unaposongea hapa tu unainua mikono, unaanza kuhudumiwa. Ndio hiyo nguvu juu yako, unaanza kuhudumiwa. Rapapapapapapa. Repe repe. Asha, tukae tayari, tukae tayari. Na other leaders wasaidiane. Makata, unainua mikono, usingojee nije kuwekelea mikono, maana already nguvu za Bwana ziko hapa. Receive the power. Repe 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 repe. Rakakakakaka. Ndio hiyo, ndio hiyo imeshuka. Moto ya kuwatetea, neema ya kuwatetea. In the name of Jesus. Rapapapapapapa. Wasongee mbele kidogo, wapange laini vizuri, ndio wengine wapate mali. Unainua mikono yako juu, unaanza kutetewa, maana mahali Roho wa Mungu yuko, watu wanawekwa huru. Receive it now. Receive power. Receive power. Rapakatorobokota. Rimama yanterererebo. Yererebo. Shalalabo. Kuna nguvu juu yenu. Inua mikono yako juu, inua mikono yako juu, inua mikono yako juu, inua mikono yako juu. Oh yes, oh yes, oh yes. Nimesema viongozi na usher msaidiane please. Rapakatorobokota. Rimama yanterebagada. Roboshika yanterebagada. In the name of Jesus, inua mikono yako juu mbele za Bwana. Kuna nguvu zinakwenda kuguza maisha yako. Not only here, hata wale wako huko nyuma. Ningeomba wale wamebaki kwa viti uketi na uinue mikono uelekeze hapa, maana usher wako huku mbele, ili uweze kuhudumiwa ukiwa umetulia. Nyosha mikono hapa mbele sasa. Kuna wingu linashuka, kuna wingu la uponyaji, kuna wingu la ukombozi now. Kwa nyumba nzima neema imeshuka, kwa nyumba nzima neema imeshuka. Inua mikono yako hapa mbele, nyosha, nyosha, nyosha hiyo mikono, nyosha hiyo mikono. Bwana Yesu, nimeongea about favor, nimeongea about deliverance, nimeongea about healing. Let the power now come down and destroy the works of the devil. Ninashika hiyo roho mateka, roho inayokandamiza wewe kimaisha, ndio hiyo power. Iwake moto, iwake moto, iwake moto, iwake moto. Izoke, izoke, izoke. Ra, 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 pa, pa, pokota. Repe, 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 repe. Ndio hiyo neema. Mwambie Bwana usinipite. Mwambie Bwana niguze, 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 niguze. Shakalabagada.
Receive the power now. Receive the power. Yererebeketa. Nguvu zimeshuka, ndio hiyo, ndio hiyo inakamatwa. Hata huko kwa viti huko moto imeshuka. Hizo roho zinanaswa, zinanaswa, zinanaswa. Ndio hiyo moto kwa viti ambazo umekalia. Fire! Ndio hiyo moto uko kwa viti, moto ulao, moto ulao. Hapa kwa madhabahu wingu limeshuka. Kila ufalme iliyokandamiza destiny yako, iliyokandamiza kibiashara, iliyokandamiza kindoa, nao moto juu yako, moto juu yako. Hao watu wanafunguliwa, watu hao wanafunguliwa, watu hao wanafunguliwa. Ndio hiyo, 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 moto, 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 power! Ndio hiyo moto ulao, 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 ra pa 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 pa, ndio hiyo kamata moto, ndio hiyo kamata moto ulao, ndio hiyo moto ulao, power, power, ndio hiyo, mwache, mwache haraka, mwachilie haraka, mwachilie haraka, kutoka leo achiliwa, mwachilie, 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 power, ra pa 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 pa, mwachilie haraka, mwachilie haraka, mwachilie haraka, in the name of Jesus. Yerebeketa, power, lose the body, lose the spirit now, mwachilie haraka, mwachilie haraka. I break every bondage, I break every bondage. Mwache, mwache haraka, back and go, back and go. Mwachilie haraka, mwachilie haraka, achilia maisha yake, achilia maisha yake kutoka leo, mwache, loose now, loose now. Ra pa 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 pa, mwachilie, mwachilie, nimekushika mateka, mwache haraka, mwache haraka, fire, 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 get out now, power, mwache, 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 power, power, in the name of Jesus. Mwachilie haraka, in the name of Jesus. Mwachilie haraka, haraka, mwachilie, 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 rapapakata, repepepe, power, mwachilie haraka, mwachilie kwa jina la Yesu, mwachilie in Jesus name. Loose him out, loose him out, mwache haraka, mwache, mwache haraka, mwache haraka, mwache haraka. Unaweza ukarudi, unaweza ukarudi. Hao wengine inua mikono yenu juu. Power, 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 power. Mwache kutoka leo ufanikiwe. Inua mikono yako, elekeza hapa kwa madhabahu. Power, mwachilie, elekezeni mikono hapa, kila moja, kila moja. Kuna mikono imefungwa inakwenda kufunguliwa. Nyosha hiyo mikono yako hapa, nyosha mikono yako hapa kwa madhabahu, na ufunge macho yako na ungojee kuhudumiwa. Dakika mbili, dakika moja mbili, kutakuwa na nguvu ambazo si za kawaida. Nyosha mikono hapa, kila mtu, kila mtu, kila mtu. Rapapapakata. Thank you, Jesus. Oh yes. Aha. Kuna nguvu nyingi mahali hapa. Mikono yako inaenda kufunguliwa. Yeyote aliyekusalimia akakufunga aidha kindoa au akashika nyota yako ukawa huwezi fanikiwa, yeyote aliyepossess roho yako kupitia salamu za mkono au kwa ndoto, hivyo umenyoosha hiyo mikono yako hapa, kutoka leo anga yako inabadilika. Hautanyang'anywa contract yako tena, hautakaa bila kazi tena, hautakuwa unaanza kazi na kufa. Nyosha mkono kwa imani, nyosha mikono kwa imani, na hesabu moja ikifika mara ya tatu, hiyo neema itashuka. Wapendwa, mnakwenda kufunguliwa. Mara ya kwanza, receive the power, hiyo neema na moto unao inachoma. Receive it now. Power. Mara ya pili ndio hiyo, ndio hiyo neema imeshuka. Hizo pete kwa mikono zianze kuyeyuka. Ndio hiyo moto unao, moto unao, hizo pete kwa mikono zianze kuyeyuka. Ndio hiyo fire, moto umeongezeka. Ninavunja hizo nira, ninavunja hizo nira, hiyo mikono.
Wanatolewa mahali walikuacha, watakuta umeondoka, watakuta umetolewa. Come out now. Kuna watu wako kwa mashimo, tolewa kwa hiyo shimo, tolewa kwa hiyo graveyard, hiyo makaburi yaanze kuwaka moto. Waliowekwa kwa makaburi, toka! Nasema toka, nasema toka! Hiyo makaburi kuota na watu waliokufa, come out now. Ndio hiyo moto ya kukutoa, ndio hiyo moto ya kutoa, ndio hiyo inalipua hiyo jeneza. You are coming out, you are coming out. Yelelele bagada, saidia na leta hapa makatorobokota. Kaa tayari mara hii ya tatu sasa. Inua mikono kwa imani, inua, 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 inua. Ndio hiyo, ndio hiyo, imeanza. Ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo. Inua mikono kwa imani. Sasa mvua ya moto inanyesha kila kona, kila kona. Waliofungwa vifungo zinayeyuka. Rapa pa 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 pa. Ndio hiyo moto unainua mikono vizuri. Elekeza hapa kwa madhabahu. Ndio hiyo inaguza moto. Hiyo mikono imeguza moto, imeguza moto, imeguza moto. Ndio hiyo moto, Holy Ghost fire! Umeshika moto, umeshika moto my brother, my sister, umeshika moto, ndio hiyo fire. Woo! Shakalabagada. Sherererere bakato. Riakanteriando. Riandorololobo. Yerere bakata. Ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo. Moto ulao, moto ulao, moto ulao. Mara ya tatu ndio hiyo. Fire! Imeshikwa roho ya kifo, roho ya kifo imekamatwa, roho ya uchawi imekamatwa. Ndio hiyo moto juu yako. Fire! Hizo vifungo zinakatika, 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 zinakatika. Now, now, hautaota na wafu tena. Kutoka leo nimefungua roho ya mtu. Kutoka leo nimeongea forgiveness kwa mtu mwenye dhambi. Kutoka leo, oh, raka ya mama yanta ushalamagada. Hebu inua hiyo mikono yako juu na utulie, juu na utulie. Hata keyboard itulie sasa. Inua mikono juu na utulie, ufunge macho yako. Kuna watu wanaenda kuinuliwa leo. Kuna watu wanaingizwa kwa anga ingine ya maombi, kwa anga ingine ya mafanikio, kwa anga ingine. Kama una mtoto ya mwenyewe, pia mwenyewe, au pia mama yake amnyonyeshe. Na watoto watulie saa. Inua mikono yako juu, juu kabisa, juu kabisa. Oh yes, oh yes. Shalalalalala. Shalalalalala babu. Oh, you are obtaining favor now from God. Roho Mtakatifu ameshuka mahali hapa, anawahudumia roho zenu. Nyumba imejaa uungu. Sasa unachota kulingana na imani yako. Unapata vitu zako according to your faith. According to your faith, receive your miracle. Receive your miracle. Receive your breakthrough. Receive your breakthrough. We dada wewe, pokea upenyo wako. Pokea upenyo. Hautakaa katika hali ya kuonyeshanwa kila wakati. Pokea upenyo wako. Mungu aguze maisha yako vile aliguze.